Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Karibu jioni ya leo ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika somo la leo tunapoendelea kujifunza yale ambayo Mungu wetu amekusudia. Ni wakati mwingine tena nakukaribisha tuendelee kujifunza masomo kuhusu kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, na swala zima la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo mwana wa Mungu. Kichwa cha somo letu jioni ya leo nasema ya kwamba ubinadamu wa Kristo haungeweza kutupatanisha na Mungu wetu. Ubinadamu wa Kristo haungeweza kutupatanisha na Mungu wetu. Kabla ya kuendelea na somo hilo, na kualika tuweze kupata ombi ili kwamba Roho wa Mungu atuongoze katika kipindi hiki. Baba wetu wa mbinguni, jina lako liinuliwe, uhimidiwe kwa sababu unastahili. Samehe dhambi na makosa yetu, ni pamoja na mtazamaji, endelea kutusaidia tuweze kupata ushindi dhidi ya dhambi. Dhambi isisikike kwetu. Napoenda kufundisha somo hili, naomba utakase kinywa changu nisionekane, bali wewe mwenyewe ufanye yaliyo mapenzi yako na makusudi yako katika kipindi hiki. Ujumbe ambao unauleta kupitia kwangu, naomba uweze kumbariki mtazamaji anayefuatilia somo hili, ili kwamba umsaidie naye aweze kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa kwa ajili ya kutuokoa na kutukomboa. Tulinde na tuongoza katika kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho. Hebu na Roho yako Mtakatifu yeye mwenyewe ndiye awe mwalimu wetu na kiongozi wetu, na malaika wako watakatifu watuhudumie. Kwa nasi ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Ubinadamu haungeweza kutupatanisha na Mungu wetu. Mbona kichwa hiki? Fundisho la Utatu Mtakatifu hueleza kwamba ni ubinadamu tu wa Kristo uliokufa. Hebu sikiliza hapo. Fundisho la Utatu Mtakatifu hueleza kwamba ni ubinadamu tu Wa Kristo uliokufa. Ellen White, nabii wa Mungu, husema kwamba ni ubinadamu wa Kristo tu uliokufa msalabani. Kwa hiyo ni nani na ni yupi alilipa adhabu ya mauti ya milele kwa ajili ya mshahara wa dhambi? Hilo ni swali la msingi. Hilo swali la msingi tunaenda kulishughulikia. Kumbuka kwamba msalabani, ukisoma kitabu cha Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa, ukurasa wa 301, aya yake ni ya kwanza, nasema kwamba I am the resurrection and the life, mimi ndio ufufuo na uzima. Yohana 11:25. He who had said, aliyekuwa amesema, I lay down my life that I might take it again, na navunja mwili naachilia uzima wangu kisha nitauchukua tena. Yohana 10:17. Came forth from the grave to life that was in himself, yaani akatoka kaburini, ukatoka kaburini uzima, ukatoka. Hebu tuangalie hapa, came forth from the grave to life, aha, that was in himself, akatoka kaburini kwa uzima uliokuwa ndani yake. Humanity died, ubinadamu ulikufa. Divinity did not die. Yaani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. In his divinity, katika uungu wake, Christ possessed the power to break the bonds of death. Katika uungu wake Kristo alikuwa na nguvu ya kushinda hata mauti. He declares that he has life in himself to quicken from whom he will. Anasema kwamba ako na nguvu, uzima ambao ako na uzima ndani yake ambao unawatia nguvu wale ambao anapenda. Swali la msingi, fundisho la Utatu Mtakatifu linaeleza kwamba ubinadamu tu wa Kristo ni ubinadamu tu wa Kristo uliokufa. Kwa sababu gani? Fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Umoja wa nafsi hai tatu za milele, ikimaanisha kwamba kama zilikuwa nafsi tatu za milele, alafu kumbuke hapo kwamba hapo mwanadamu Kristo aliyetukuzwa yuko mbinguni, na kwamba nafsi ya kwanza ni Baba, nafsi ya pili ni Mwana ambaye ni sasa ni mwanadamu kaka yetu aliyetukuzwa, nafsi ya pili, na ya tatu ni Roho Mtakatifu. Na linafundisha kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo tangu milele zote kama nafsi iliyojitenga ama iliyojitegemea. Sikiliza sasa, hatari iko hapo. Hapo katikati kuna nani? Kuna mwanadamu Yesu Kristo aliyetukuzwa, glorified humanity. Kuna Baba. Sasa kama kuna glorified humanity, kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu, inamaanisha kwamba huyu glorified humanity ndiye alikuja akashuka, ndiye alifanyaje? Kama amekuwepo milele zote, kwa sababu zote tatu ni za milele, inamaanisha kwamba ubinadamu huu katika hali hii amekuwepo milele zote, akaja katika hapa duniani akamaliza kazi yake na akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ubinadamu tu ndio ulikufa, na huu ubinadamu ndio umetupatanisha na nani? Na Mungu. Hebu sikiliza kwanza hapo. Hilo ni jambo la kwanza. Tumethibitisha hapa ya kwamba Dada White anasema ya kwamba ubinadamu wa Kristo tu ndio ulikufa msalabani. Kwa hiyo ni nani na ni yupi alilipa adhabu ya mauti ya milele kwa ajili ya mshahara wa dhambi? Aliyelipa mshahara wa mauti ya milele ni nani? Ni nani? Hata ukizingatia hivi, zingatia hapa kidogo tu kwamba aliyeshuka katika hali hiyo akaja akafa. Akafanyaje? Akafa kwa zile siku ngapi? Tatu. Siku ya tatu akafufuka. Kwanza, makosa ya kwanza, wa milele hakuna tena kukufa. Nafsi ya milele iliwezekanaje basi akafa hapa ulimwenguni kwa siku tatu tena akafufuka akaendelea? Makosa ya kwanza. Jambo lingine tunazingatia ni hili: ikiwa uzima uko katika damu na Roho Mtakatifu ni uzima na roho ya Kristo, na Roho Mtakatifu uzima wa Kristo ndiye alifanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu.
Basi ulikuwa ni uungu ambao ilipasa ufanye upatanisho kwa ajili ya dhambi, na sio tu kitu chochote kila ambacho kingeweza kulipa bei hiyo. Kwa sababu gani? Tukumbuke hivi kutoka kitabu cha Messages to Young People ukurasa wa 255, yaani jumbe kwa young people, watu wadogo, yaani vijana, ukurasa wa 255, jumbe kwa vijana, ukurasa wa 255. Kristo akitua juu yake mwenyewe ubinadamu na akilinda kima cha mwanadamu kwa miaka 30 na kisha kufanya roho yake kafara kwa ajili ya dhambi. Na kisha kufanya roho yake kafara, alifanya roho yake kafara kwa ajili ya dhambi, ili mwanadamu asije akaachwa kuangamia. Ni somo lenye tafakari ya kina na mada iliyosheheni mengi. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Umuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndiyo wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. The Desire of Ages, ukurasa wa 805. Tumaini la Vizazi Vyote, page 805. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa hali hiyo, ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Na matokeo ni nini? Umuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Sasa ikiwa tutampokea Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi tofauti na uzima wa Kristo kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu, utapokeaje sifa za Kristo? Roho Mtakatifu anafafanuliwa kama nafsi ya uzima wa Kristo, na kwamba alitoa roho yake kafara kwa ajili ya dhambi zetu. Roho yake ni ya kimungu, asili yake ya kimungu, uzima wake, uzima wa Mungu, damu yake, damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Sasa Kristo ametoa damu yake, uzima wake kama kafara. Kitu kingine, kumbuka tunaendelea kuangazia kwamba ubinadamu wa Kristo haungeweza kutupatanisha. Ubinadamu wa Kristo haungeweza kutupatanisha. Sababu ya kwanza, haukuwepo wakati wa kuwekwa agano la milele. Haukuwepo milele zote. Mwanadamu amezaliwa, ameumbwa siku ya sita katika ile juma ya uumbaji, na Kristo amechukua ubinadamu. Ubinadamu umeasilishwa katika uungu. Makosa makubwa ni kusema kwamba uungu unajumuisha nafsi tatu hai za milele, ikiwepo ama ikiwemo ubinadamu wa Kristo. Ubinadamu wake sio wa milele, na ndiyo makosa makubwa. Na hiyo inamaanisha ama inakataa kafara ambayo alifanya Kristo katika hema takatifu. Na lengo la kukataa kafara katika hema takatifu ni kumfungia mwanadamu asipate njia ya kuweza kupatanishwa. Kilichohitajika kutupatanisha tu ni uungu wa Kristo, Roho wa Kristo, uzima wake, hali yake ya kimungu, yaani roho yake, uzima wake aliutoa kafara kama dhabihu, nafsi yake akaitoa kama dhabihu. Kumbuka Great Controversy, Pambano Kuu, page 315, page 313 na 314. Alitoa nafsi yake kafara ama dhabihu, na hayo utasisitiza kwenye Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, page 42 paragraph 1, 2 and 3 itakuonyesha kwamba Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu katika uungu, ni uzima wa Kristo. Roho wake Mtakatifu alitolewa kama kafara na aliyemtoa ni Kristo. The Upward Look, page 272. The Upward Look, page 272.
Alikuwa na haya ya kusema, kwa sababu Kristo alikuwa mmoja pamoja na Baba, sawasawa pamoja naye angeweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi na kumwokoa mwanadamu. Nirudie hapo. Kwa sababu Kristo alikuwa umoja pamoja na Baba, sawasawa pamoja naye angeweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi na kumwokoa mwanadamu, sio katika dhambi zake, bali kutoka katika dhambi zake. Wale ambao wametukana neema yake wataona kila ambacho wamekipoteza kwa kumtenda kwa dharau mmoja ambaye alijinyenyekeza mwenyewe ili kusimama kwenye kichwa cha jamii ya wanadamu. Wanasikia maneno ya laana, ondokeni kwangu, kwa mfano wenu mmewasababisha wengi kukosea, mmewapotosha kutoka katika amri ambazo katika utii wake wangekuwa wameupata uzima wa milele. Hiyo ni Upward Look page 272. Hayo yote yamesababishwa, kuna roho nyingi ambazo zitapotea kwa sababu ya viongozi wao ambao wamewapotosha, hasa katika mafundisho kama haya, ambao wamewafunikia wasiweze kuona Roho Mtakatifu akiwa ni uzima wa Kristo na akiwa ni nafsi ambayo inajitegemea. Walimu wa aina hiyo wanatumia ujanja, wanatumia elimu yao na wanatumia mbinu mbalimbali kuwadanganya wale ambao wanawaongoza. Hebu sikilizeni, wamewasababisha kondoo hao kupotea, lakini watakuja kupokea maneno ambayo ni mazito na itakuwa kwamba muda umeshaenda. Too late. Ondokeni kwangu, kwa mfano wenu mmewasababisha wengi kukosea, mmewapotosha kutoka katika amri ambazo katika utii wake wangekuwa wameupata uzima wa milele. Walifanya hapo nini juu hapo? Kwamba hawakuweza, walikataa neema yake. Wataona kila ambacho wamekipoteza kwa kumtenda kwa dharau mmoja ambaye alijinyenyekeza mwenyewe ili kusimama kwenye kichwa cha jamii ya wanadamu. Amedharauliwa mwana wa Mungu, kwamba ni Mungu mdogo, kwamba hakuna kitu alikifanya, kwamba ni ubinadamu tu ndio uliweza kutupatanisha, ili hali alitoa uzima wake. Uzima wake wa kimungu ni Roho wake Mtakatifu, ndiye aliweza kumtoa kwamba aweze kutupatanisha pamoja na Mungu wetu. Hoja nyingine hapa inatoka kwenye kitabu cha That I May Know Him, ukurasa wa 35. That I May Know Him, ukurasa wa 35. Sitasoma yote lakini tanukuu. Nasema ya kwamba Yesu Kristo hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikana nacho, kwa sababu uungu pekee ndiyo ungeweza kuleta matokeo yanayotakiwa katika kumrejesha mwanadamu kutoka katika jeraha lenye sumu la joka. Mungu mwenyewe katika mwanawe wa pekee wa kuzaliwa alitua asili ya mwanadamu, na katika udhaifu wa asili ya mwanadamu akategemeza tabia ya Mungu, kutetea sheria yake takatifu katika kila hatua na kukubali sentensi ya hasira na mauti kwa ajili ya wana wa Adamu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na itakuwaje basi Baba yule aliyemtoa mwanawe wa pekee aweze kutusamehe ikiwa tutakataa zawadi kubwa ya namna hiyo ambayo ameitoa kupitia kwa mwanawe? Haitawezekana kamwe. Tutakuwa tumedharau, tutakuwa tumemkejeli na tutakuwa tumekanyagilia zawadi hiyo kwa matope. Basi hayo utayapata kwenye That I May Know Him ukurasa wa 35. Uungu pekee ndio ungeweza kuleta matokeo yanayotakiwa katika kumrejesha mwanadamu kutoka katika jeraha lenye sumu la joka. Unaturejeshaje? Ni kwa njia kwamba ule uzima wa Kristo, Roho wake Mtakatifu ndiye anatuuisha. Kutuuisha tunafanywa kuwa washirika wa asili ya uungu. Ubinadamu haungeweza kutupatanisha na Mungu.
Simply because katika agano la milele kulikuwa na wawili, Baba na mwanawe, na wote walikuwa katika hali ya uungu safi, pure divinity. Ilitakiwa kwamba aliyefanya mirathi ama aliyeandika mirathi, ambaye ni Kristo aliyeandikisha mirathi katika hali ile ya uungu safi, lazima angekufa kwa namna fulani, na namna fulani ambayo angehitajika kukufa ni kwamba angeachilia ule mwili wake wa kiroho, zile sifa three omnis, achukue ubinadamu. Ndiyo maana ya kwamba covered with humanity. So his humanity, ubinadamu wake umezinga zile three omnis, na kwa lugha hiyo kwamba uungu wake ama uzima wake, Roho yake Mtakatifu unajitegemea kutoka kwa ubinadamu wake. Ndio maana kwamba yeye anamiliki nafsi hizi mbili, ubinadamu na uungu, na zote zinajitegemea. Ni nani alikubali sentensi ya hasira ya mauti kwa ajili ya wana wa Adamu? Mungu mwenyewe, sio ubinadamu wake. Nani aliyekubali hasira hiyo? Alikubali kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba nitaenda kwa ni kuwaokoa. Kumbuka Isaya 6:8. Nani ataenda kwa ajili yetu? Kristo alikuwa tayari sana kwamba nitakwenda. Aliitikia hivyo, nitakwenda, kwa sababu angeweza kulipia deni hilo, kwa sababu alikuwa sawa na Mungu. Alikuwa ni Mungu katika upeo wa juu na katika msingi, kimsingi alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo angeweza kulipa deni hilo. Kwa hivyo aliyeitikia kulipa deni kwa ajili ya wanadamu ni nani? Ni Mungu mwenyewe, yaani Kristo akiwa katika hali hiyo, uungu safi. Ni nani alitoa uzima wake kama fidia kwa ulimwengu uliopotea ambao ulikuwa umeharibiwa na uasi wa sheria? Ni nani? Yeye ambaye alikuwa mmoja pamoja na Baba, siyo ubinadamu wa Kristo. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo pamoja na Baba hata wakati wa agano. Ni nani anaweza kusema kwamba ubinadamu wa Kristo ulikuwa umoja pamoja na Baba? Hakuna atakayeweza kusema hivyo. Ubinadamu wa Kristo sio wa milele, una mwanzo wake na ni nafsi ambayo imekuja kuongezeka baadaye katika uungu, na ni muhimu tuweze kuzingatia haya. Uungu pekee ndio ungeweza kuleta matokeo yanayotakiwa katika kumrejesha mwanadamu kutoka katika jeraha lenye sumu la joka. Kutokana na kwamba mshahara wa dhambi ni aina fulani ya mauti ya milele, ilikuwa ni muhimu kwamba Kristo, mwanzilishi wa sheria, alitakiwa kutupatia sisi kitu fulani milele. Kile ambacho alikitoa milele ulikuwa ni uzima wake safi wa uungu uliofanyizwa na Roho wake Mtakatifu. Yaani kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni aina fulani ya mauti ya milele. Ilikuwa ni muhimu kwamba Kristo, mwanzilishi wa sheria, alitakiwa kutupatia sisi kitu fulani milele. Kile ambacho alikitoa, alikitoa nini? Alitoa milele, ulikuwa ni uzima wake safi wa uungu uliofanyizwa na Roho wake Mtakatifu. Mambo hayo yako wazi kabisa, mtu wa Mungu. Kwa kusema uungu safi, tunamaanisha kwamba ni uzima wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ambao ulikuwa haujachanganywa pamoja na ubinadamu kama ilivyokuwa hali baada ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Na hili linakuja kutuletea mambo mengi ambayo kwa mfano, kwa mujibu wa mafundisho kama vile Utatu Mtakatifu, halileti suluhu kwa mauti ya wadhambi. Suluhu kwa mauti ya nini? Ya wadhambi. Halileti kabisa. Kitabu cha Maandiko ya Awali, Early Writings, Maandiko ya Awali ukurasa wa 218, roho itendayo dhambi itakufa mauti ya milele. Mauti ya nini? Ya milele. Mauti ambayo hakutakuwepo na tumaini la ufufuo. Na hapo ndipo hasira ya Mungu itakuwa imepozwa. Sasa kitakachopoza hasira ya Mungu ni nini?
Kitakachopoza hasira ya Mungu ni mauti ya milele ya mdhambi. Kitakachopoza hasira ya Mungu ni mauti ya milele ya mwenye dhambi. Alafu kitu kingine hapo, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ezekieli 18:4, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Na kukufa inakufa hapa ni kukufa kwa aina gani? Mauti ya milele. Kumbuka kwamba ubinadamu, yaani usisahau jambo hilo kwamba ubinadamu wa Kristo haungeweza kutupatanisha, haungeweza kupatanisha wanadamu na Mungu. Kitabu cha The Upward Look, page 152 paragraph 5, ukurasa 152, haya yake ni ya 5, ina haya ya kusema: katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa. Upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. Sasa haya yote ni matokeo ya mafundisho mapotovu kama vile Utatu Mtakatifu. Sasa kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu ni kumaanisha kwamba deni ambalo lilihitajika kulipwa, deni la dhambi ambayo ilikuwa ni aina fulani ya mauti ya milele kabisa, kwamba hivyo inamaanisha kwamba ubinadamu umelipa deni hilo, kwa sababu ukiwa umebaki na ile kafara ya msalaba tu, hivyo inamaanisha kwamba mwanadamu Kristo Yesu alipokufa pale msalabani alilipa deni hilo la milele, mauti ya milele. Ila tunakuja kuona kwamba sivyo, haitakuwa kweli. Kwa sababu gani? Katika agano hilo ambalo tunalikuta katika kitabu kile cha Hebrews, Hibrania. Hebu kwanza tuangalie Hibrania. Hibrania 9:16. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa maana halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Tena usome uzingatie hapo, halina nguvu ikiwa yeye aliyelifanya yu hai. Swali inakuja hivi, kule msalabani Kristo alipokufa, mwana wa Adamu alipokufa, binadamu wa Kristo baada ya kwamba umekufa, alifufuka siku ya tatu. Hapo hakuna mauti ya milele. Sasa ni namna gani amekufa mauti ya milele? Na ni namna gani suala hili linahusiana na ubinadamu wake, kwamba usije ukapatanisha Mimi na wewe na Mungu wetu ni kwa njia gani? Lazima angekufa kwa mauti ya milele kwa namna fulani. Alipotamka kwamba imekwisha na kabidhi roho yangu mikononi mwako, aliachilia ule uzima wake, yani milele kabisa. Hangeweza tena kuprocess na akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi. Haingewezekana arudi katika hali hiyo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba angedumu milele kama mwanadamu, mwanadamu aliyetukuzwa, aliyekufa, aliyefufuka baada ya siku, katika siku ya tatu, na aliyepaa mbinguni alitukuzwa kaka yetu. Kisoma kitabu cha Ibrania 7:24, Timotheo wa kwanza 2:5. Mwanadamu Kristo Yesu ndiye mpatanishi wetu, kaka wetu mkubwa, ambaye tukishinda dhambi, tutakapopewa miili ambayo imetukuzwa, tutafanana pamoja na yeye. Kwa sababu gani? Ni kutokana na ile kazi ambayo aliifanya. Uungu wake ametupa sisi Roho wake Mtakatifu tuweze kuuishwa kwa njia hiyo. Kisha unakuja kugundua kwamba haya aliyoyaona nabii wa Mungu ya kwamba hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. Lengo la shetani ni kufunika hii zawadi ambayo imetolewa. Na zawadi ambayo imetolewa, kinachotupatanisha ni nini? Ni nini imelipa deni la mauti ya wadhambi ya mimi na wewe, mauti ya milele. Desire of Ages page 25 paragraph 2. Alikufa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Mauti iliyokuwa yake ni nini? Yaani uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Mauti iliyokuwa yetu ni kufa milele, ni kufa milele. Basi hapo tunakuja kuona kwamba Kristo amechukua mauti hiyo yetu. Amekufaje milele? Unakuja kumbuka vizuri kwamba hivi, let us interpret kila kitu, tuifafanue bila kuchanganya kinginepo. Aliyelifanya agano, kitabu cha Zekaria. Zekaria tunasoma 6 Zekaria 6. Aha. Zekaria 6:13. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Shauri la nini? La amani. The counsel of peace will be between them both, kati ya baba na mwana. Ambaye angeruhusiwa kuingia kwenye mabarasa ya amani ni Kristo peke yake. Akiingia katika hilo baraza la amani, yeye na baba yake wawili. Sasa agano hilo lilihitaji kwamba aliyekuwa katika agano hilo na ambaye ni muhusia, ambaye alitengeneza ama aliandikisha mirathi, aweze kufa kwa namna fulani, ili kwamba akidhi mahitaji ya Ibrania 9:16 na 17. Mauti yake sharti yawepo. Kwa sababu gani? Hebu chukulia mfano huu katika hali ama taswira yetu hapo ulimwenguni, kwamba mtu ni tajiri, amefikia umri wa karibu kufa, anachukua anaanza kugawa mali yake ya kwamba nitakapopumzika, nitakapokufa, na ni vizuri kwamba ya kwamba nitakapopumzika Huyu mtoto wangu mkubwa akachukue sehemu hii na mwingine akachukue sehemu hii. Hiyo ndio inaitwa will testament. Sasa Kristo aliandikisha mirathi kwa namna hiyo kwa baba yake ya kwamba yeye angeenda kukufa kwa ajili yetu, tuchukue ama turithi nini? Uzima wake. Aliandikishia mali yake yote, na zawadi kuu ambayo mbingu zingepata kutupatia ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo ndiyo ametupatia, ameturidhisha sisi. Mithali 8:21, nipate kuwaridhisha wale wanipendao. Aturidhishe nini? Uzima wake. Na ndilo lengo la kwake, ama yeye kuzaliwa katika sura nyingine. Katika kuzaliwa katika sura nyingine anafanyika mwanadamu, na milele zote atabakiza asili hiyo, ama si kweli? Hebu tuangalie kitabu cha Desire of Ages. Desire of Ages, page 25. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 25, aya yake ni ya 3. Anasema hivi: by his life and his death, kwa uzima wake na kifo chake Kristo ametuleta karibu, ametuleta karibu zaidi na Mungu kuliko vile ambavyo ingekuwa kama wazazi wetu wa kwanza ama sisi hatungekuwa tumeanguka. Yaani kitendo cha kwamba Kristo kukufa kwa ajili yetu kimetufanya tumekuwa karibu, yaani kwamba Kristo ametuleta karibu sana na Mungu kuliko vile ambavyo ingekuwa kama wazazi wetu wa kwanza hawangeanguka. Haleluya, mtazamaji. Hizo ni habari njema, zawadi kuu ambayo haifai kukataliwa, ambayo haifai kupuziliwa. Hebu na tutafakari mambo haya na tukachimbe hizi kweli, tukaishi ukweli huu. Nasema hivi: it was Satan's purpose to bring about eternal separation between God and man. Ilikuwa ni mpango wa shetani kumtenganisha mwanadamu na Mungu milele zote. But in Christ we become more closely united to God than if we had never fallen. Kristo ndi kila kitu kwetu, ni rafiki wetu, kaka wetu mkubwa ambaye ametukomboa na ambaye ametoa uzima wake. Sasa sikiliza hapo. Kumbuka kwamba wakati shetani aliona kwamba Adamu wamewekwa katika bustani ya Eden, alitafuta mbinu ya kuwaangusha, na alipofaulu kuwaangusha alishangilia sana ya kwamba sasa mwanadamu atakuwa chini yangu, ya mamlaka yangu milele zote, yaani watenda dhambi milele zote. Ila kufahamu kwamba mpango wa ukombozi ulikuwa umewekwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndiposa alikuja akaweza kughadhabika alipogundua kumbe mpango wa ukombozi ulikuwa umeshawekwa. Hata hivyo, tuendelee kusoma hapa. To assure us of his immutable counsel of peace, ili kutuhakikishia shauri lake la amani. God gave his only begotten son to become one of the human family. Mungu alimtoa mwanawe pekee kuwa mmoja wa wanadamu, forever to retain his human nature, milele zote akibakiza ubinadamu wake.
Yaani milele zote akiwa na asili ya ubinadamu. Ndiyo maana ako na alama za misumari, ndiyo maana ako na nini? Asili ya binadamu, yaani kama ya kwetu. Milele zote atakuwa na hiyo, lakini hakuwa katika hali hiyo kabla ya kufanya nini? Kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hivyo haya mambo yote yanakuja kutuonyesha ni kwa nini ilibidi afanyike hivyo, kusudi atoe uzima wake, ili uzima wake ambao ni Roho Mtakatifu aweze kutupatanisha. Bila Roho Mtakatifu wa Kristo hatuwezi tukapatanishwa na nani? Na Mungu wetu. Damu ya Kristo ndiyo ilitupatanisha ama ndiyo inayotupatanisha. Damu yake ni Roho Mtakatifu, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Some hapo tunapoangalia mambo haya na kuyathibitisha vile yalivyo, yanaenda kwa utaratibu. Kitabu kinaitwa Review and Herald. Kitabu kinaitwa Review and Herald. Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wake ni wa 42, ukurasa wa 42, aya yake ni ya May 19, 1904, May 19, 1904, page 42, paragraph 2. In the gift of the Spirit, katika zawadi ya Roho, Yesu alimpa mwanadamu zawadi ya juu kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa. Mwokozi aliangalia wanadamu na akaona ya kwamba mwanadamu alikuwa chini ya nguvu za giza, lakini akaona ya kwamba kulikuwa na tumaini tu kwa wanadamu kwa njia ya nini? Asili ya kimungu ambayo ingeweza kushindana na nguvu za giza. Ndiposa katika haya tatu anasema Roho alitolewa kama wakala anayeuisha. The Spirit was given as a regenerating agency. And without this, the sacrifice of Christ would have been of no avail. Na bila huyu, kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. Nguvu ya giza ilikuwa imeendelea kupata nguvu kwa muda mrefu, na mwanadamu alikuwa anaendelea kukaa chini ya nguvu hizi za giza ama mamlaka ya shetani. Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. Dhambi ingezuiliwa tu na kushindwa na kupitia kwa wakala, kupitia kwa nini? Kwa nafsi, wakala wa nafsi ya tatu ya uungu, third person of the Godhead, nafsi ya tatu katika nini? Katika uungu. Who could come with no modified energy, but in the fullness of divine power. It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by the world's Redeemer. Yaani ni kwa njia ya Roho ndiyo tunapata nguvu ya kushinda dhambi, na kwa njia hiyo tunaona kazi kubwa ambayo imefanywa na nani? Na mkombozi wa ulimwengu. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa upya. Ni kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya uungu. Kristo amepeana Roho wake wa kimungu ili kuweza kushinda dhambi na kuweka tabia yake katika kanisa lake. Hayo yote yanatuonyesha jinsi ambavyo Kristo amefanya Kazi kubwa kwa faida yetu. Tutakataaje zawadi kubwa ya namna hii? Utakataaje sasa? Ubinadamu haungeweza kulipa deni, haungeweza kutupatanisha na Mungu. Sababu tu ni kwamba the conditions are here. Aliyelifanya agano hakuwa na asili ya ubinadamu. Ubinadamu siri iliyopo ni kwamba unajitegemea, ni nafsi inayojitegemea. Haukuwepo, sio nafsi ambayo imekuwepo tangu milele, bali ni nafsi ambayo imekuja kutokana na kafara, matokeo ya kafara ya Kristo katika hema takatifu. Sasa ule uungu wake unaojitegemea, Kristo alitoa kafara uzima wake, alitoa kafara uzima wake, na kwa njia hiyo ndiyo tunapatanishwa. Damu ya Kristo ndiyo inatupatanisha. There is power in the blood. Kuna nguvu katika damu. Ni Leviticus sura ya 17, chapter 17 verse 11. Uhai huu katika damu. Damu ya Mungu, damu ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Sasa tunapopokea damu ya Kristo, tunapokea nguvu ya kutusaidia tuweze kushinda dhambi. Ndiyo siri hiyo. Na dhambi inapoondolewa kwetu ni kwamba tunapatanishwa na Mungu. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Isaya 59, ni kwa nini, ni kitu gani kimetutenga na uso wa Bwana? Ni dhambi ndizo zimetufarakanisha, ndizo zimetutenganisha na uso wa Bwana wetu na Mungu wetu tusiuone. Sasa kwamba hiyo dhambi itakapoondolewa kwetu, tutakuwa tumeunganishwa tena ama kuunganishwa na Mungu wetu. Na hicho Kristo amekifanya kiwezekane kwa njia ya kutoa uzima wake. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu. Hiyo ni Isaya 56 kuanzia 10 hadi 12. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Yaani walinzi hawa, wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi wa idara mbalimbali, viongozi wa dini, wanashabikia Utatu Mtakatifu na wanashabikia mafundisho kama vile uwili, nafsi mbili tu katika nini? Katika uungu. Wengine nafsi moja tu katika uungu. Hao wote wanahesabiwa kwa pamoja kama ni viongozi vipofu. Kwa sababu gani? Hawatambui kafara ambayo Kristo alifanya, na kile ambacho kimetolewa kafara ni nafsi ya kimungu ya Kristo, asili yake ya kimungu, nafsi yake ya nini? Uzima wake, Roho wake Mtakatifu ndiye ametolewa kama kafara kwa kusudi la kutuuisha sisi, na imeanza kujitegemea kama nafsi huru ambayo inajitegemea kuanzia lini? Wa kipindi cha kuzaliwa katika sura nyingine, wakati ambapo ubinadamu nao umekuja kupatikana, kwamba sasa kumekuwa na mtengano ama utengano wa hizi nafsi mbili, ubinadamu na uungu, vyote ama zote ni za nani? Kristo. Hebu nisome nukuu moja hapa. Hii inatoka kwenye 5, inatoka kwenye 5 BC 1129, 5 BC 1129, paragraph yake ni ya 3. But although Christ his divine glory was for a time veiled and eclipsed by his assuming humanity, yet he did not cease to be God when he became man. Hakukoma kuwa Mungu wakati alifanyika nani? Mwanadamu. The human did not take the place of divine. Hebu sikiliza hapo. Ubinadamu haukuchukua nafasi ya uungu, nor the divine of the human, wala uungu haukuchukua nafasi ya ubinadamu. Hakuna, yani kwamba ubinadamu haukuchukua nafasi ya uungu, wala uungu haukuchukua nafasi ya ubinadamu. This is the mystery of godliness. Hii ndiyo siri ya utauwa. The two expressions human and divine were in Christ. Yaani haya mawili, ubinadamu na uungu, vilikuwa ndani ya Kristo, closely and inseparably one, karibu sana bila kutenganishwa.
Mmoja na bila kufanya nini? Kutenganishwa. And yet they had a distinct individuality. Na hata hivyo zilikuwa ni utu tofauti ama nafsi tofauti, distinct individuality. Yaani kwa lugha rahisi hapo inakuja kuonyesha kwamba ni nafsi mbili ambazo zinajitegemea na zote ni za nani huyu mmoja? Kristo. Kristo anamiliki nafsi mbili, na hiyo ndiyo siri, kwa sababu amefanya kafara. Kwa hivyo nakuja kuona kwamba hawa viongozi Isaya anawatambua kama wote ni vipofu. Kwa sababu gani? Hawana maarifa. Maarifa yanapatikana wapi? Katika neno la Mungu. Yakobo 1:5-6, ikiwa mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, basi na aje kwangu. Mbona watu ni vipofu? Ufunuo wa Yohana 3:15 hadi 19. Ushauri ni kwamba nunueni dawa ya macho, dawa ya macho uweze kuwaona mambo na kuyapambanua jinsi yalivyo. Bila kununua dawa ya macho, upofu utazidi kuwepo. Katika somo hili kumbuka, watu walikuwa wanaangalia lakini hawakuwa wanaelewa kile ambacho kimefanyika. Walikuwa wanaangalia lakini hawakuwa wameelewa kile ambacho kimefanyika. Wale wa Utatu Mtakatifu wanaishia kwamba ubinadamu wa Kristo ndio ulitupatanisha. Wale wawili wanamaanisha kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi, wakisema kwamba nafsi ni mbili tu katika uungu, ubinadamu, yaani Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni nguvu tu, is just an influence. Nguvu ya Mungu ni Roho wa Baba, ni Roho wa Mwana. Kwa hivyo hakuna nafsi ya tatu. Lakini kumbuka, nafsi ya tatu ndiyo inatupatanisha, ndiyo damu ya Kristo, uzima wake. Uzima wake ndio unatupatanisha. Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Hao wote wanahesabiwa pamoja kama walinzi ambao ni vipofu, na shetani anashabikia jambo hili. Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, hawashibi kamwe. Unajua ni kwa nini? Lengo lao ni kuendelea kupata washiriki wengi, ili kwamba hata sadaka na zaka na sadaka ziendelee kuongezeka, ili kwamba wapate chakula chao cha kila siku, lakini sio kulisha watu neno la kweli, neno la Mungu. Kuwa na washiriki wengi si vibaya, lakini sasa hoja ni kwamba walishwe chakula cha wakati na chakula kifaacho, walishwe ukweli, sio uongo. Kwa sababu gani? Hiyo damu utakapokuja kudaiwa utaitoa wapi? Tutafute hekima sana na tuwe na uhakika kwa kile ambacho tunakifundisha. Tujifunze kwa unyenyekevu mambo haya tuweze kuyafahamu na tufundishe ukweli bila kiburi, bila chuki yoyote na bila ujuaji wowote. Hiyo itapatikana kwenye Isaya 56 mstari wa 10 hadi 12. Kwa hivyo mtazamaji, hapo tunapoangalia na kuhitimisha, ningependa kumaliza na kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 805, ukurasa wa 805.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndiyo wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Desire of Ages, ukurasa wake ni wa 805. Dada White baadaye tena anaeleza kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, ni zawadi ya juu kabisa, zawadi kuu ambayo Mungu angeweza kuitoa. Zawadi kuu ambayo Mungu angeweza kuitoa. Ni kipi Mungu hajakitoa? Kwa kumtoa Kristo, yaani alitupa mbingu zote. Mungu alitupa nini? Mbingu zote. Alitupa mbingu zote. Kristo alifanya iwezekane kwetu kufikia kiwango cha juu ambacho kinawezekana kufikiwa. Kristo alifanya iwezekane wakati alipoweka kando mavazi yake ya kifalme, taji yake ya kifalme, na akashuka chini kutoka katika kiti chake cha enzi kuuvalisha uungu wake kwa ubinadamu, kusudi ubinadamu uweze kugusa ubinadamu. Angeweza kuja katika ile hali yake ya kabla, tungeteketea kama wenye dhambi. Divinity needed humanity. Uungu ulihitaji ubinadamu ndiposa aweze kutufikia. Sasa lazima angekuja na mwili kama wa kwetu kusudi aweze kutuwasilisha na kutupandisha hadi wapi? Katika nyua za mbinguni. Kwa njia gani? Tunapompokea, Yohana 1:12, anatupa uwezo wa kufanyika wana na binti za Mungu. Wale tu wanaompokea, sio wote. Alikufa kwa wote, ila wale tu wanaompokea na kukubali kifo chake na hiyo kafara ambayo alifanya, ndio wanapewa uwezo Roho Mtakatifu wa kufanyika. Wanafanyikaje? Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo unawaumba upya, wanakuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. Kristo anafanyika ndani yao. Yeye ndiye anaishi tena, sio wao. Sio wao wanaoishi tena. Fundisho la Utatu Mtakatifu linapindua ukweli ulioko hapo kwamba Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, haukutolewa kafara milele kama upatanisho kwa ajili ya dhambi, lakini badala yake ni aina nyingine ya Mungu ambayo imekuwepo tangu milele kama nafsi nyingine zaidi mbali na ile ya Baba na Mwana. Na inakwenda kinyume kabisa na ukweli kwamba Roho Mtakatifu alikuwa uzima na roho ya Mwana ambayo Mwana aliitoa kafara milele kama zawadi ya juu kabisa inayouisha kwa mwanadamu anayetubu. Kukosa ukweli huu ni ubatilishaji kabisa wa upatanisho na huduma ya patakatifu. Ndiyo maana kwa mujibu wa mafundisho haya, Utatu Mtakatifu, nafsi tatu hai za milele, nafsi mbili na nafsi moja, zote zinaondoa hema takatifu na zinaondoa nini? Upatanisho. Katika somo litakalofuata nitakuja kuleta hilo, ni jinsi gani hema takatifu imeondolewa na upatanisho pia umeondolewa kwa njia gani. Vyote hivyo vimeondolewa. Basi tuweze kuendelea kutafakari hayo. Uungu tu ndio ungeweza kutupatanisha na Mungu.
Ubinadamu wa Kristo ni wa maana kwa sababu gani? Yeye tu ndiye kama mwanadamu hapo ulimwenguni aliishi akamtegemea Baba yake na akamshinda shetani katika kila hatua ya kwamba imeandikwa. Alimtegemea Baba yake maisha yake yote hapa ulimwenguni na akawa ni kielelezo kwetu. Kwa jinsi hiyo alitukomboa. Damu aliyoimwaga kule msalabani ni kwa ajili ya ukombozi, ila haitupatanishi. Kinachotupatanisha ni nini? Ni damu ya Mungu. Damu ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alitolewa, ni uzima wa Kristo uliotolewa. Kumbuka Tito tulisoma 3:5-6 ya kwamba alitumwagia kwa njia ya Kristo Roho Mtakatifu ambaye ndiye anatusafisha. Petero wa pili 1:4, tumekirimiwa zawadi za dhamani ili kwamba tuweze kusafishwa. Yaani haya yote, huu wote ni ushahidi mwingi na wa kutosha, na hata zaidi mengine yapo. Mambo haya yako wazi, tuendelee kuyachimba na kuyachunguza kama Waberoya. Hiyo tu ndiyo usalama kwetu. Kwa hivyo ningependa kuhitimishia hapo, nikiendelea kukusihi na kukuhimiza ya kwamba tuendelee kuangalia mambo haya na tuendelee kujikumbusha, tuendelee kuiangalia from different perspectives. Lengo ni kwamba tuweze kujua ukweli, tununue kweli na tusiiuze. Mithali 23:23. Buy the truth and sell it not. Yohana Injili 8:32. Know the truth and it shall set you free. Ijue kweli nayo itakuweka huru. Tukijua ukweli tutawekwa huru. Mungu, ombi langu ya kwamba Mungu akubariki mtazamaji na endelea kukulinda hadi kipindi kitakachokuwa kinafuata wakati mwingine. Basi barikiwa na tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi tangu tulipoanza hadi tukafika tamati. Umekuwa pamoja nasi, tusamee dhambi zetu na makosa yetu. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye alitolewa kwa njia ya Kristo kwa kusudi la kutupatanisha. Na asante kwa sababu ya kafara kuu ambayo imefanyika katika hema takatifu, nayo tuonyesha upendo mkubwa wa namna hiyo ambao mwana wa Mungu Kristo aliona sio kitu cha kushikamana nacho, aendelee kuwa na ule utukufu, aendelee kuwa na yale mamlaka, aendelee kuwa sawa na baba yake, bali akajinyenyekeza, akajifanya kuwa hana utukufu, akajinyenyekeza, akafanyika kiumbe, akafanyika mwanadamu, akawa mtumwa hadi msalabani kwa kusudi la kutuokoa. Ni kafara kubwa sana na ni mambo makubwa ambayo mbingu zimepata kutufanyia sisi, na ni zawadi ya juu kabisa ambayo tumepokea kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hebu katusaidie, tusaidie mtazamaji tuweze kwa jumla kudhamini zawadi hii kubwa ambayo mbingu imeifanya, tuweze kuona hasara ambayo mbingu imeifanya, na tuweze kuona gharama kubwa kabisa ambayo imegharimu mbingu zote na hata masayari mengine. Viumbe wengine wote wanashangaa wanapotutazama wale wa binadamu hapo ulimwenguni, jinsi ambavyo hatudhamini haya yote ambayo mbingu imetufanyia. Malaika wanashangaa wanapotutazama, wanaona kwamba hatudhamini zawadi hii kubwa ambayo mbingu zimetufanyia. Tulinde tena, endelea kutuunganisha na kamba za pendo lako, endelea kutuandaa kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili, katika jina la Kristo Yesu niomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.